Unaona mtu kila siku wewe ulali saa 12 tu umefika kwa mabosi unagongea milango. Wewe una akili kweli? Na una elimu yako kubwa? Tumia elimu yako sasa. Wewe unaweza kusema H Baba hajasoma. Haya, mimi sijasoma, wewe umesoma. Mimi na elimu ya maisha, ndio maana naishi vizuri, watoto wangu naona wamevaa vizuri, naishi kwa elimu ya maisha yangu mimi. Elimu yako ya shule sasa waonyeshe watu hiyo elimu yako ya shule iko wapi? Nimesoma chuo, mimi na masters, sijui na nini na nini. Hivyo vitu vyako hebu onyeshe watu basi. Kwenye kazi watu waone. Mbona tuoni kazi yoyote? Mbona tuoni kitu chochote? Wewe kila tukiamka ndege ya Diamond, ndege ya Diamond. Ndege mimi ndo nilizungumza, sio yeye. Aliyesema kutokutembea kavaa nguo ni mimi. Asiige hivyo vitu. Mbishi nilikuwa mimi, lakini nimenyooka sababu ndege nimeiona.
Wewe umethibitisha ndege pamoja na helikopta ama ndege tu? Document ama umeziona zenyewe?
Ndege zote. Ndege zote. Sio ndege moja, narudia, sio ndege moja. Helicopter inakuja kwa sababu ya utangulizi. Private jet iko pale pale na ndege zingine zinakuja tena.
Okay, sawa. Barnaba, mtoto wako sasa hivi kwenye uigizaji, wewe ulikuwepo kwenye uigizaji, mama yake pia yupo kwenye uigizaji. Nataka nifahamu ulibless hili kama baba
Kwanza huyu ndio mtoto wa kwanza nataka niseme leo aliyefungua pazia la mastaa wote kutokutoa mimba. Huyu ndio mtoto wa kwanza. Okay, wait.
Kwamba kuna kitu ulipambania mimba isitoke ama?
Ukimaanisha nini hapo?
Naanza hivi. Wasanii wengi walikuwa wameweka ile nia mbaya kwamba mtu akimposti mtoto kwenye mtandao, mtoto anadhurika, atafanywa kitu kibaya. Mimi ndio mtu wa kwanza tokea mama yake ana mimba miezi 3 niliposti. Hata ukiingia kwenye peji ya kwangu ya zamani ipo. Niliposti. Miezi 6 nikaposti. Flora yupo hospitali anapush nikaposti, anajifungua nikaposti, anazaliwa tu nikampiga picha na nikaposti. Sababu mimi mwenyewe ndio nimemwadhinia mtoto wangu. Nimemaliza nikaposti pale pale. Watu, oh, tabia mbaya, mtoto atafanywa kitu kibaya, sio vizuri. Hao wasanii wakaanza kumpigia na Flora, wanamtukana. Huyo H Baba hana akili, mpuuzi. Waangalie leo wao. Wanaonyesha matumbo vizuri. Hawatoi tena mimba. Yaani ninachoshukuru huyu mtoto kafungua pazia zuri sana. Sasa hivi wasanii hawatoi tena mimba. Serikali inabidi inipongeze kwa hilo. Wasanii walikuwa wanaongoza kwa kutoa mimba kweli, na wadada wengi walikuwa wanaongoza. Ingia leo kwenye mtandao, mdada akiwa na mimba anajiposti, anajishaua, anajionyesha. Akizaa na kuonyesha mtoto wangu huyu hapa nani. Hiyo ni funzo kwa huyu hapa mtoto. Unajua wabongo hamtaki kutoa credit, lakini ukweli huwa unabakia pale pale. Nisiposema mimi atasema nani? Huyu ndio wa kwanza na ndio Tanzanite baada ya kuzaliwa ndiye akaja Tiffah. Na huyu ndio alikuwa na account ya Instagram ya watu wengi. Yeye mpaka huyu mtoto wanamuibia account. Wewe ulishaona wapi? Huyu mtoto huyu kaisha shinda mashindano yote Afrika kuhusu mavazi, mtoto huyu ndiye alishinda. Huyu mtoto ndiye alishinda shindano la Kofi kuhusu Ekotite huyu kwa sababu ya kwenda Paris Ufaransa. Hata ukiingia kwa page ya Kofi utamkuta. Huyu mtoto ndio aliyeshinda Tabasamu, sijui mashindano gani ya watoto, sijui ni matangazo yote unaona makubwa alikuwa anapiga. Nikamstopisha kwanza, mwanangu Tanzania tulia kwanza mwanangu.
Sasa hivi fresh.
Swala lake la movie sio anafanya movie kwa sababu ya mama yake. Anafanya movie kwa sababu baba yake ashavunja rekodi ya dunia. Ndio mtu mwenye vipaji vingi, ndio wanasema ni mwanamichezo mwenye vipaji vingi kuliko mwanamichezo yote dunia nzima. Kwa hiyo hapa na watoto wengine pia, mmoja ni mchezaji, nilikuwa kukudokeza nikakwambia sasa hivi ana miaka 10, yuko team club kubwa sana England. Club kubwa England. Kashapanda tayari. Kwa hiyo sitaki kuongea sana sababu watu wataanza kusema oh, H Baba anaanza kutoa siri za mtoto wake. Nao watoto wengine pia, lakini huyu nampenda, huyu nampenda, watoto wangu wote nawapenda. Kwa hilo watoto wangu nawapenda na nao wengi.
Okay, sawa. H Baba, umesema kwamba sasa hivi mtoto wako anafuata nyayo zako, wewe mwenyewe ni mwigizaji pia, hatuwezi kusema kwamba staafu uigizaji, bado ni mwigizaji, si ndio? Lakini pia mama mtoto wako mwigizaji. Au fikiri sasa ni muda sasa kutengeneza filamu moja hivi ya kifamilia ambayo itamkutanisha Tanzanite, itakutanisha na wewe mwenyewe, lakini pia Flora Mvungi, ili kutoa ile mitazamo ya watu kuona kwamba H Baba pengine hayuko sawa na familia yake, haijali familia yake na vitu kama hivyo. Na leo hapo umefungua milango mingine by the way.
Mimi mara nyingi huwa siishi kwa sababu ya watu wanataka niishije wao. Huwa naishi ninavyotaka mimi kuishi kwa sababu mimi ndio H Baba. Mtu mwingine anachowaza anachosema mimi hata hakinihusu kiukweli kabisa. Mimi ninachojua ni familia yangu iishi vizuri kwa amani na kwa uwezo wa Allah. Namuomba Mungu kila siku familia yangu aipe ngao mbele kwa sababu ya watu wenye husda. Kwa hiyo mimi hii ni familia yangu na ni watoto wangu. Swala la movie likitokea litatokea, lakini kwa sasa hivi bado. Lakini swala la Tanzanite na mama yake hawana shida chochote, anaweza akafanya. Afrika kwa lolote anaweza akafanya, lakini mimi Kwa swala la movie kutengeneza pamoja kama familia, mimi sifanyi maisha ya kuigiza kama wasanii wengine. Mapenzi sio kuigiza. Mapenzi sio kuleta Instagram kila saa tu nataka tukushindana na watu tu kwa sababu ya kuigiza. Mimi siigizi. Kwa hiyo kuwadhihirishia hilo, ndio maana nimewambia watu, unapotaka kuonyesha watu familia yako bora, onyesha watoto wako kwanza.
Sawa, H Baba. Wewe ni mtu ambaye sasa hivi umekuwa ni mtu wa karibu na Diamond Platnumz, sawa? Chini ya mwamvuli wa WCB alikuwa Rich Harmonize akaondoka, mshikaji wako sana, sawa? Rayvanny sasa hivi pia naye ameondoka. Wewe ni brother kwenye muziki. Ukipata time ya kumshauri Diamond Platnumz pengine kupunguza hili ambalo linatokea, kwa sababu naamini wakati umekaa na Harmonize kuna vitu alikuwa anakuambia hapa pengine mapungufu alisababisha yeye kuondoka. Sijui kama una ukaribu na Rayvanny, kupata time ukaa naye pia au hujawahi kupata naye, alikuwa mapungufu. Ni vitu gani ambavyo unaweza kumshauri Diamond katika kipindi kama hichi ambacho yuko nacho cha kupoteza wasanii ambao wanaondoka katika lebo yake, lakini pia kumfanya asikate tamaa kusaidia vijana wengine? Maana tumeshaona komenti zake pia, anaona kama vile sasa wanasema na wanyonya sana.
Mimi kwanza niseme kitu kimoja. Unajua wasanii wengi huwa hawana shukrani. Siku zote msanii akiwa na shida baadaye anakuwa hana shukrani. Shukrani ni kitu kizuri sana. Mimi nataka niongee hicho kitu. Mimi sikutamani kuona hata Harmonize anagombana na Diamond. Mimi sikutamani hilo. Kwa sababu maisha ya Harmonize ya mwanzo mimi nilikuwa nayajua na nilimuona pia. Hakuna aliyemuona mwanzoni, waliomuona ni wachache. Kwa mimi kwa kuwa nilimuona mwanzoni sikutamani itokee hivyo. Mimi nilichokuwa napenda ni kwamba waendelee kuheshimiana na kupendana na upendo uendelee kwa sababu ya kitu kimoja. Ile ni biashara bro. Ile ni biashara bro. Yaani elewa mtu, wewe huna jina, mtu anawekeza kwako. Ni wachache sana. Waweza kumpigia ndugu yako hata kama ni tajiri, mwambie tu nataka kwenda studio, kama atakutumia hiyo hela. Mtu kuwekeza kwako mheshimu. Kwa hiyo mimi kwa Rayvanny alichokifanya, aliondoka vizuri. Swala nini ni yeye mwenyewe na management yake, lakini ambacho mimi nawashauri wadogo zangu, kuingiza mtu chuki kwa watu. Sababu kuna nyuma kuna watu wengine wanahitaji msaada kama kwenu nyinyi mlivyoweza kusaidiwa. Kwa hiyo leo ukitaka kutibua ili kumtia mtu ubaya kwamba yule mtu ni mbaya, mbaya mbaya, haisaidii kwa sababu nyinyi mshasaidiwa. Huo ubaya wenu ni upi? Mimi nikuulize kitu hapo kwa nyinyi ambao mnauelewa tu kuhusu sanaa. Mimi nimemchukua mtu ana hata 100. Hem, tupige mahesabu. Nimemchukua mtu ana hata 100. Hem, jumlisha ana hata shilingi 100. Nimemchukua huyo mtu, nimetoa fedha zangu mimi, nimewekeza kwa huyo mtu. Ni zaidi ya fedha ambazo watu wanazungumza. Leo anatoka kwangu tayari ni tajiri, alikuja ana gari, anatoka na magari. Alikuja wanawake hawampendi. Hao wote ambao sasa hivi unaona sijui wanawake wanawapenda. Zamani walikuwa hawapendwi. Na hao wanawake walikuwepo. Hawakuwaona. Kipindi wana shida. Hawakuwaona. Leo wametakatishwa, wameogeshwa, wamekuwa wasafi. Wanawake wanaanza kuja wenyewe. Sasa leo unapata fedha, unapata wanawake wazuri, unajenga, una magari. Kwa nini usimheshimu aliyekutengeneza wewe? Diamond kaacha watu wangapi kuwasaidia? Hadi kama kukusaidia wewe. Why uende kumsema vibaya? Haya basi, hiyo milioni 600 tuizungumzie, au milioni 800 tuizungumzie, au B moja. Diamond kwanza ndio msanii ambaye nimeona anatoza fedha ndogo sana kuliko msanii yoyote. Kwanza.